Kwingineko, mpenzi mtazamaji, ni kwamba siku moja tu baada ya kumaliza ziara yake katika kaunti ya Migori, Rais Ruto alielekea kaunti jirani ya Narok. Ruto alianza ziara hii huku akiandamwa na viongozi wengi kutoka eneo hilo kuzindua soko la kisasa na chuo cha mafunzo cha matibabu Kenya KMTC. Chuo hiki kilijengwa na serikali ya kaunti ya Narok chini ya usimamizi wake aliyekuwa gavana Samuel Ole Tunai na kinapaswa kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa afya nchini.
Rais William Ruto ameamuru Wizara ya Elimu kutia saini mkataba wa makubaliano na Baraza la Magavana ili kubaini na kuongeza mgao wa basari ya elimu.
I have instructed the Ministry of Education to immediately sign a framework agreement with the Council of Governors so that the thousands of young people who benefit from bursaries from our counties shall continue to do the same. Those bursaries are assisting the education of all the children of the Republic of Kenya, and there should be no discrimination as to whether it is national or county.
Ruto alisema haya akiwa katika ziara kaunti ya Narok baada ya kuhitimisha ziara kule Migori alikokita kambi kwa siku 3 zilizopita. Kando na hayo, rais aliwaahidi wakazi wa tauni ya Narok mambo kadhaa. Kwanza ni kuwanunulia wanafunzi wa chuo cha mafunzo ya matibabu Kenya almaarufu KMTC Narok basi la usafiri na mwongezo wa walimu. Pili, hospitali ya Narok iliyoko nyuma ya chuo hiki cha mafunzo ya matibabu itaimarisha na vifaa vya kisasa katika miezi 6 ijayo. Mwisho, aliahidi kushirikiana na Wizara ya Makazi na kutumia mfuko wa makazi katika upanuzi wa hosteli ambazo zitakuwa na uwezo wa kuchukua zaidi ya wanafunzi 1300 katika chuo hiki cha Narok na kile cha Masai Mara.
Just behind us here in Masai Mara University, we are developing hostels that will accommodate 1,300 students. We are doing that in all the other facilities in Narok County, the TVET facilities, the Kenya Medical Training Center facilities, and our universities. We are deploying the housing fund to make sure that the young people of Kenya have decent, hygienic, livable conditions as they train.
Huku kaunti ya Narok ikichukua hatua kubwa kuelekea kubadilisha elimu ya afya, mpango wa Rais Ruto unaashiria mustakabali mwema wa wanafunzi wa udaktari wa hapa nchini.